Kando na kuswali swala za faradhi na za sunna, amali bora waweza kufanya katika hizi siku 10 ni mtu kufunga, hasatan siku ya 9 ya Dhul-Hijja, siku ya 9 ya Yaum Arafa. Mtu yeyote ambaye haendi haji basi afanye bidii afunge katika hii siku ya 9. Lakini ikiwa mtu amekusudia kwenda haji, si sunna kufunga. Kama uko Arafa usifunge ili upate nguvu ya kutia dua, lakini ikiwa huende Arafa au hujaenda haji, funga siku hii. Kwa nini? Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahtasibu ala Allah, natarajia kutoka Mola wangu ya kwamba atakayefunga ayukaffira, iwe sababu asamehe madhambi zake, sanati allati qablahu wallati ba'dahu. Ukifunga siku ya 9, siku ya Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema natarajia kutoka Allah kwa rahma zake na kwa fadhila zake ya kwamba atakayefunga siku ya 9, siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unayokuja. Kwa nini usifunge siku kama hii? Ikiwa una uwezo na una nguvu na una nishati, basi funga kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min ayamin al'amalu salihu fihin, al'amalu salihu am yashmal jami' al'amal, amali bora. Kwa hivyo tuwe ni wenye kufunga katika hizi siku 9. Ahibati fillah, katika amali ambayo waweza kufanya ni mtu kutoa sadaka katika hizi siku 10. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa mali na ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa kidogo, kila mmoja atoe kulingana na uwezo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika kitabu chake, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mwenyezi Mungu asema kila mmoja atoe kulingana na uwezo wake, na yule ambaye ana chache basi atoe kulingana na uwezo wake. Ahibati fillah, toa kulingana na uwezo wako, na yale utakayotoa katika hizi siku 10 ni bora kuliko wewe kutoa katika siku zingine. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia kwamba uko na shilingi 100 peke yake, toa shilingi 10 siku ya kwanza, siku ya pili shilingi 10, mpaka ufike siku ya Eid shilingi 10. Ikiwa una 1000 toa shilingi 100 100 100 kila siku. Ikiwa una 10,000 toa 1000 moja moja. Ikiwa una 100,000 toa shilingi 10,000 10,000 kila siku. Ikiwa una 1,000,000 toa 100,000 100,000 100,000 kila siku. Kila mmoja kulingana na uwezo wake. Kwa nini? Kwa sababu sadaka utakayotoa katika hizi siku inamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko sadaka utakazozitoa katika siku nyingine. Katika amali ambayo tutakana tufanye katika siku hizi ni mtu kuleta dhikri kwa wingi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faakthiru fihin, na kithirisheni katika hizi siku 10, at-tahlilu wat-tahmidu wat-takbir. Katika hizi siku kithirisheni kuleta tahlil, semeni la ilaha illa Allah, wat-tahmid, na kumhimidi Allah, semeni alhamdulillah, wat-takbir, na kuleta takbir. Unapotembea barabarani sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Takbir unayoleta siku ya Eid, anza kuleta kuanzia siku hii ya leo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe asema faakthiru fihin, katika hizi siku kithirisheni, fanyeni kwa wingi ndani ya hizi siku 10. Ahibati fillah, na katika dhikri bora waweza kuleta ni mtu kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Soma Qur'ani katika hizi siku 10. Soma Qur'ani uweze kumaliza kulingana na wakati wako na bidii yako na ufahamu wako na uwezo wako. Ikiwa waweza kumaliza Qur'ani kila siku, alhamdulillah. Ikiwa huwezi kumaliza, waweza kumaliza kwa siku 3, soma juzu 10 kila siku. Ikiwa huwezi, soma juzu 3 kila siku, angalau katika hizi siku 10 uweze kumaliza Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ahibati fillah, katika amali bora waweza kufanya katika hizi siku 10 ni mtu kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Eid toa udhiya, chinja imma mbuzi.
Ama kondoo ama ngamia ama ng'ombe, kulingana na uwezo wako. Chinja katika bahimatil an'am, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika Qur'ani. Chinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika amali bora utakayofanya siku ya Idi ni mtu kuchinja katika siku ya Idi, na hakuna mtu anayemshinda thawabu yeyote atakayechinja katika siku hii ya Idi. Ikiwa ataka hiyo thawabu, lazima uzingatie mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambao ni lazima, lazima uchinje baada ya salati al-Eid. Ukichinja kabla ya salati al-Eid, basi thawabu hiyo utakosa. Kwa hivyo ukishatoka wanjani kuswali salatu al-Eid, njoo nyumbani uchinje, lakini usichinje kabla salati al-Eid. Ahibati fillah, na katika hadi ya sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kwamba mmoja wenu anapotia nia ya kuchinja, fala yamus, asiguse nyele yake, wala asiguse kucha zake, wala asiguse hizi sehemu nyama inazokuwa katikati ya kucha mtu akatoa. Katika hizi siku 10, maadamu umeamua kuchinja, basi fuata sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam, usiguse nyele yako, usiguse kucha zako, na usiguse hii nyama inayopatikana ama ngozi inayopatikana katikati ya kucha ukatoa. Hii ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.